Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana, nazungumzia magwiji wa mziki wa hapa Bongo ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Abdul au almaarufu Diamond Platnumz. Tunaweza kumuita hivyo, pia tunaweza kumuita Simba au tukamuita Jini. Yote yao ni majina yake huyu bwana Naseeb Abdul. Pia vile vile huyu ni CEO wa WCB pale Mbezi Beach. Pia namzungumzia pia mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jons. Pia huyu ni DJ wa huyo mwanamuziki ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. So hawa watu wawili ni ndugu, pia ni mtu na mfanyakazi wake. So hakikisha kuwa karibu nami kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe kwa kupata kila habari na kupata kila info ambayo inatufikia kwenye hii channel. Okay, let's go. Basi kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma hivi karibuni akimshirikisha Koffi Olomide hapa Mopao. Sasa hiyo ngoma inaitwa Wa na inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye YouTube inafanya vizuri sana na inajitahidi kukimbiza. Pia kwenye lebo yake ya Wasafi kuna mwanadada anayefahamika kwa jina la Zuchu ameachia ngoma ya aina ya Sukari, na hiyo ngoma inafanya vizuri na inafanya vizuri sana kwa Afrika Mashariki na imeshika namba 1 kwa viewers ambayo ilishika milioni 1 kwa masaa 22 kwa siku moja. So Diamond pamoja na lebo yake hiyo nzima wanafanya mziki mzuri na wanaiwakilisha Tanzania kwa mziki mzuri. Wanajaribu kusogeza na kupushi huu mziki wa Bongo Flava ufike mbali kama Niger wanavyofanya hivyo. Wanajaribu kusapotiana wenyewe kwa wenyewe ili mziki wa Niger ufike mbali. Pia vile vile wao wa Bongo nao wanajaribu kusapoti mziki wa wao kwa wao wenyewe ili ufike mbali zaidi. So pia Diamond hivi karibuni alipotokea hapo nchini Kenya pale jijini Nairobi pale alienda kufanya show pale, na pia akaenda kumsalimia mtoto wake Nasib Jayala na pia mamake Tanasha Donna. Na hiyo show ilikuwa inagharimu takribani milioni 65 kwa masaa. Hivyo alijaribu kupiga show, hiyo show alipiwa kila kitu, alilipiwa private jet, pia akalipiwa kwenye Benz wagon, pia akafanya starehe zote za hapo nchini Kenya na akajaribu siku hiyo hiyo kurudi nyumbani. Hivyo basi kitu ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii kimesababishwa na ndugu yake huyo au DJ wake anafahamika kwa jina la Romy Jons. Alipost kwenye akaunti yake leo, ameandika kwamba asingekuwa Diamond sijui angekuwa wapi, angekuwa nalima Kigoma au ningekuwa mvuvi wa migebuka. So kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na inaonyesha wazi kwamba usimdharau mtu au usimdharau mtu wa karibu yako. Ina maana Romy Jons angemdharau Diamond leo asingekuwa kama pamoja naye, yani asingekuwa na maisha mazuri kama hivyo ambavyo anaishi leo. Sasa baadhi wametoa comment na maoni yao kupitia hiyo post ambayo ameposti Romy Jons. Ameandika hivyo, watu mbalimbali wamekuja na kwenye hiyo posti na kutoa maoni yao kwamba kweli usingekupo na Diamond sasa hivi ungekupo na hali mbaya kiuwezo. Pia vile vile akaja Wema Sepetu akaandika vi emoji tu vya kucheka, inaonyesha kwamba hiyo ni furaha kwa Wema Sepetu. Hivyo basi mbali na UDJ ambaye anafanya Romy Jons, pia ni mtunzi wa nyimbo mbalimbali na zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile Romy Jons anajihusisha na mavazi ambayo ni tunaweza tukamuita fashionist, ambaye anajaribu kubuni mavazi mbalimbali ambayo yanaweza kufanya vizuri hapa Bongo na dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa mziki kwa ujumla, dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia usisahau kulike na kushare. Na pia usisahau kusubscribe kwa kupata info na habari mbalimbali ambazo zinatufikia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.